Skani yenyewe itakwambia aidha mtoto ameelekea kichwa, sawa sawa, tunaita cephalic, na siku hizi mashallah mkigoogle nyinyi mwajua. Kisha utakwenda cephalic nini, utakwenda kwenye dictionary katika uta Google tena atakwambia, kisha atakuonyesha na picha mtoto ankaa hivi.
Angalia.
Halafu anaweza kuwa breech, amekuja kwa makalio, ameketi haswa kama amechuchumaa kwenye poti na vijiguu amvikunja na mikono ameikusanya ameweka hapa kifuani.
Ameketi hivi.
Halafu aweza kuwa position yake ni shoulder presentation, akuonesha bega tu. Sasa huyu ukifunguka kidogo tu hata inchi 4 atoa mkono.
Subhanallah.
Yes, atoa mkono, halafu na ule mkono ukimshika atakufinya. Halafu position nyingine ni footling. Kiguu cha toka pap.
Atoa kiguu. Subhanallah.
Pia hiyo ina dhiki yake. Huwa hatupendelei. Ama aweza kuwa mtoto amekaa across. Sasa atatoka vipi? Na kijinjia chenyewe huo mlango. Hii ni katika tauhid. Si barabara wala si mlango wa kupita yule mwanadamu kwa size ile aliyoko, kilo 3, kilo 4, kilo 3.5, licha hata wa kilo 1 si wa kupita. Lakini kwa kudra zake Mwenyezi Mungu, tumwogopeni jamani, ampitisha mwanadamu kwenye ile barabara. Thumma sabila yassara, kisha nitampitisha mwanadamu njia ya rahisi. Kwake yeye amezungumza yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, njia rahisi.
Kabisa.
Kisha leo sisi twamuasi Mwenyezi Mungu, asema katika hiyo hiyo sura Abasa wa Tawalla, asema thumma sabila yassara thumma amatahu fa akbara.
Subhanallah. Mata huo.
Kisha urudi wewe na kibri, na kibri chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tukumbuke twatoka wapi. Ulikuwa tone la maji, ukawa kipande cha damu, ukawa pande la nyama, Maria, mimi na wewe. Halafu tukavalishwa nyama katika mifupa, halafu tukawa binadamu kamili.
Nyama.